Heka
Za daladala.
Mambo vipi mtazamaji wa Rushuli TV? Leo nipo katika kituo cha mabasi Makumbusho na huu ni mwendelezo wa hekaheka za daladala. Uko na mimi Princess Sally. Ungana nami moja kwa moja tukazungumze na makonda pamoja na madereva. Wenyewe wana hekaheka zao, wanataka wazungumze nasi. Twenzetu ndani.
heka heka
Za daladala.
Mambo vipi?
Safi, niambie dadake.
Poa, mzima?
Mzima wa afya, sijui wewe.
Niko poa. Pole na majukumu.
Haya, asante na wewe pia. Pole.
Asante. Naona upo kwenye harakati za kupakia hapa
Ndio, nipo hapa stendi Makumbusho.
stendi ya Makumbusho. Una muda gani hapa?
Niko muda mrefu kidogo kwenye foleni hapa, kazi yenyewe ngumu, mvua zikizidi changamoto ya usafiri njiani inakuwa foleni zinazidi sana. Mpaka tipu zetu tunapiga chache, changamoto ya pesa inakuwa kidogo. Watu wengine tunaenda bila hela jioni, maana matajiri wetu wanataka pesa na sisi tumekaa muda mrefu barabarani. Pesa unayopata ni chache, mabosi jioni wanataka hesabu zao. Kwa hizo ndio changamoto tulizokuwa nazo kwenye madaladala.
Toka umeanza kazi ya ukonda, una muda gani?
Nina miaka 5 sasa hizi kwenye kondakta.
Ndani ya miaka hii 5 ya ukondakta uliofanya kazi ya ukondakta, ulishawahi kukutana na adha gani kubwa sana unasema hii mpaka ikataka kufanya uache kabisa kazi ya ukondakta?
Bwana, changamoto iliyopo kwenye madaladala hususani ni abiria wengine wasiokuwa waelewa. Maana mtu wa abiria wanaweza wakapanda kwenye gari sana, kama kipindi cha saizi ni shilingi 10,000 10,000 ni nyingi sana kwenye magari, ndio tunazopigiana kelele na abiria wetu. Abiria wanaweza wakapanda kwenye gari lakini abiria 10 wakakupa 100,000, na abiria nauli yetu si ni 600 kwa njia yetu ya posta. Unakuta unazunguka, gari haiendi, unasubiri ukachenchi na chenchi unakosa, inakuwa ni changamoto. Abiria anataka aondoke, wamekupa hela kubwa. Kwa hiyo abiria wetu wengine sio waelewa, wanaleta vurugu. Matokeo yake mpaka mtu vumilivu na kushinda, unaweza kugombana na abiria kwa sababu ya mihela ya chenchi. Yaani abiria wetu wa posta wanakuja na hela kubwa tupu. Ndio maana inakuwa na makondakta sisi tunagombana gombana nao sana. Tunaomba abiria wetu wa chenchi hela zao, kwa sababu kulingana na chenchi size ni chache. Unaweza ukazunguka hapa kote Makumbusho na chenchi unakosa. Hizo ndio changamoto zetu makondakta.
Okay, katika swala la kugombana na abiria, ulishawahi kugombana na abiria mpaka mkataka kushikana mashati?
Hapana, sijawahi kugombana naye.
Ila mnatoleana maneno machafu.
Maneno yenyewe namwambia, lakini baadhi ya abiria wetu wengine nao hawana kauli nzuri kwenye magari. Unakuta kwa sababu sisi abiria wa posta tunayopakia wengi abiria wa kule wote ni wastaarabu. Kwa hiyo abiria huyo anaweza akapata changamoto na wenzake wakawa wanamuelimisha, lakini abiria wengine nao ni watovu wa nidhamu kwenye magari.
Ni watovu wa nidhamu kwenye magari. Ila inasemekana asilimia kubwa nyinyi mna kauli chafu kwa abiria zenu. Hiyo imekaaje?
Sisi makondakta wa Makumbusho Posta, makondakta tuko vizuri tofauti na njia nyingine, kwa sababu sisi kule tunapakia abiria wetu ni wafanyakazi wa serikalini, maaskari, usalama. Kwa hiyo sisi tofauti na njia nyingine zote.
Kwa hiyo nyinyi mmejifunza kauli tofauti ya kuzungumza na abiria zenu.
Ndio, kwa sababu sisi ukizungumza kauli mbaya tu hata posta ukifika unakamata. Maana sisi tunapakia maaskari, tunapakia nani usalama, tunapakia wafanyakazi serikalini, huwezi ukaongea lugha mbaya. Wote wametuzoea hata abiria wetu wa posta.
Okay, kuna swala ambalo linakuja kwamba nyinyi makondakta hamna muda wa kufua uniform zenu, kufanya muwe smart, muonekane kama watu wengine wanavyokuwa smart, kwa sababu unajua kazi kama kazi, kila mtu lazima aheshimu kazi yake na aipende kazi yake. Sasa wewe muda mwingi unatumia kulala, muda wa kujifanyia usafi wako binafsi unautumia saa ngapi?
Hususan sisi makondakta hapa Makumbusho Posta, sisi tuna wafuaji wetu wa suti rasmi. Suti zetu zinafuliwa hapa hapa, zinapigwa pasi, tukija tunavaa. Kwanza sisi tofauti na makondakta wa njia nyingine. Sisi kule makondakta wote ni sisi ni wasafi, nguo zetu zinafuliwa hapa hapa. Ukienda nyumbani wewe kazi yako ni kujipunzisha. Uniform unazikuta kwenye gari asubuhi, kuna mfuaji maalum kwa njia yetu ya Makumbusho Posta.
heka heka
Za daladala.
Naitwa ndugu Richard Kesi.
Ndugu Richard Kesi, una muda gani kwenye kazi hii ya udereva kwenye daladala?
Kazi ya udereva nina muda usiopungua miaka kama 30 hivi.
Kumbe wewe ni mkongwe mzuri kwenye kazi hii ya daladala. Hongera.
Mimi ni mkongwe kwa kweli.
Ni kwenye daladala tu ama udereva umekuwa unafanya magari tofauti tofauti?
Ni kwenye daladala tu.
Miaka 30 yote tokea udogo. Ilikuwaje historia yako ya kuanza unaanza udereva katika daladala na ilikuia ugumu kiasi gani?
Kwa kweli unajua tena kazi ukiwa umeipenda, hata kama kuna changamoto, kwa vile umeshaipenda inabidi tu uvumilie. Pamoja kuna kuwepo na kero za hapa na pale, lakini kwa vile kazi nimeshaipenda na nina familia inayonitegemea, basi inabidi tu uvumilie.
Toka miaka yote 30 unafanya kazi ya udereva ndani ya daladala, haujawahi kukutana na changamoto unasema hii natamani kuacha kabisa nipate kazi nyingine nifanye?
Changamoto zipo. Changamoto zipo. Unaweza ukabeba abiria wengine ambao wana shari, lakini kwa vile mtu ukishafanya kazi, ukishakuwa na uzoefu, unajua kwamba huyu abiria sio mtu mwema, unajaribu tu kumhendo kwamba hii ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo naomba uheshimu kazi hii kama unavyoenda kwenye ofisi za watu wengine.
Ila inasemekana kwamba nyinyi makondakta na madereva mnakuwa mna kauli chafu sana ambazo zinawakera sana abiria zenu mnavyowapakia, na hizi kauli ndio zinasababisha nyinyi muweze kukwazana nao.
Kwa kweli mimi nikishamsoma kondakta nikiona kwamba tabia zake sio nzuri, mimi huwa sipendi kufanya kazi naye. Mimi namwangalia yule kondakta ambaye ana nidhamu na unaweza ukamuelekeza kitu na akakusikiliza. Sababu kuna makondakta wengine ambao unakuta hata wakiwa kazini wanakunywa pombe, wanatumia masijara, kwa hiyo inakuwa yani hata saa nyingine ni kero kwa abiria.
Okay, naomba uniambie tukio gani kubwa kabisa ambalo unasema hilo hutokaa kulisahau katika maisha yako, ulishawahi kukutana ndani ya miaka 30 ya kazi hii ya udereva?
Mimi nakumbuka kuna kipindi niliwahi kupata ajali maeneo ya Riverside. Kwa kweli niliweza kupoteza abiria zangu wawili. Mimi kitu nilichokuja kutamaki tu, nilikuja kushangaa tunaona gari imeanguka chini, damu zinachirizika. Yaani nilivyokuja kushtuka tu niko hospitalini. Nikatamani kuacha kazi, lakini sasa nikaona kwamba hata nikiacha kazi, hamna kazi isiyokuwa na majanga. Kila kazi na majaribu yake. Kwa hiyo nikaona tu kwamba anyway hii ni ajali, kama hata ndege inaweza ikapata ajali. Kwa hiyo nikaona tu kwamba anyway ni kazi ambayo nimeshachagua mimi, sina budi tu kuwa mvumilivu.
Katika suala hili la udereva uliofanya kwa muda mrefu, je, familia yako, mkeo na watoto wanaichukuliaje hii kazi?
Kwa kweli watoto wananisifu kwa uvumilivu niliokuwa nao, na ninaishi na familia yangu vizuri, wanasoma, na nimejitahidi, nimeweza kujenga kibanda changu hapa mjini, wanaishi kwenye nyumba ya baba yao. Kwa hiyo nao wenyewe wananisihi, baba, kwa kweli endelea tu kuheshimu hiyo kazi yako kwa sababu imekutoa mbali.
Hongera. Kumbe kazi hii ya udereva bwana inalipa na inafanya watu wanajenga na miliki mijengo huko mjini.
Kwa kweli kuna watu wengine wanasema kwamba kazi ya daladala huwezi ukafanya jambo lolote la muhimu, lakini ni ya tabia za dereva tu. Hii kazi ni kwamba ni kama kazi nyingine watu wanavyoenda maofisini. Kwa hiyo mtu ukiheshimu hii kazi na yenyewe itakuheshimu.
Okay. Ndani ya miaka yako 30 ulishawahi kupakia abiria labda amekaa hapo siti ya mbele, halafu akasahau simu au akasahau kitu cha gharama chenye thamani kubwa sana akaweza kukipata, au ndo mnachikichia chini kwa chini, mnagawana konda na dereva, au dereva unakufa nayo peke yako?
Mimi kwa kweli wateja wangu zaidi ni wa chuo kikuu na wengi sana wananifahamu. Kwa hiyo kama mtu amesahau hata simu yake hapa au mkoba wake hapa na nini, huwa anajitahidi kuhifadhi, hatimaye anarudi ananishukuru na ananipa zawadi. Nashukuru kwa kunitunzia mzigo wangu.
Heka heka.
Za daladala.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Dilalili Abdalla.
Ila Abdalla.
Ndio.
Wewe ni kama nani hapa?
Mimi kama dereva
Wewe ni kama dereva. Dereva wa ruti ambazo zinaenda wapi?
Makumbusho gerezani kupitia Morogoro Road.
Una muda gani kwenye kazi yako hii?
Na muda kama miaka 4 hivi.
Wa miaka 4. Oh, hongera, umedumu miaka 4.
Nimedumu mingi.
Naomba tuambie unakutana na hekaheka zipi ndani ya miaka 4 mpaka hivi sasa hivi?
Heka heka tunazokutana nazo pindi inapoongezwa ongezeko la nauli
Ongezeko la nauli hiyo inakuwa ni hekaheka kubwa kwenye daladala zenu.
daladala zetu. Tuna changamoto ya upungufu wa chenji. Nauli iliyowekwa na LATRA ni shilingi 600, lakini abiria wanachajiwa shilingi 500 kutokana na chenji zinasumbua.
Lakini katika hilo swala la chenji kuwa linasumbua, wanachajiwa 500, mmekuwa mkikwazana sana nyinyi makondakta na madereva pamoja na abiria zenu. Hiyo imekaaje?
Hii haijakaa sawa kwa sababu dereva yeye anapangiwa hesabu na mmiliki, na mmiliki yeye anasimamia kwenye nauli ambayo iliwekwa na LATRA. Lakini sasa kondakta sasa anakabiliwa na wakati mgumu kutokana na chenji zinakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mwisho wa siku ugomvi ule haumgusi dereva, haumgusi mmiliki, ugomvi ule unamgusa kati ya kondakta na dereva. Kwa nini unarudisha nauli chenji 500? Kondakta anakujibu anakwambia, je, chenji ni changamoto na hata ukipita humu mitaani chenji hakuna. Kwa hiyo tunaiomba serikali ikiwezekana watuongezee chenji ili tuendane na uhalisia wa nauli iliyopo.
Lakini nyinyi tunasikia mna uwezo wa kwenda kuweka mafuta mkaomba chenji sheli. Sasa mnakosaje chenji wakati sheli nazo zinapokea chenji nyingi sana?
Ni uko sahihi. Chenji sasa hivi sheli hakuna. Chenji walizokuwepo nazo ni 500 500, 1000 moja, 5000 5, ila 10,000 ndio haichenjiki. Wewe ukienda na 5,000 10,000 unapewa 5,000 mbili, ukienda na 5,000 unapewa 1,000 moja, ukienda na 1,000 unapewa 500 500. Kwa hiyo bado ni changamoto kwa kondakta.
Na je, kuwa changamoto la chenji kwa kondakta na abiria ndio inapelekea nyinyi makondakta au na madereva kuwa na kauli chafu kwa abiria zenu?
Kauli chako inakuwa hazipo, labda baadhi ya madereva ambao hawajaenda chuo, kwa sababu sisi wengine tumesomea mambo ya customer care, kumhudumia mteja, ila sisi changamoto yetu ni chenji. Wapo wanaogombana na abiria, lakini si wote.
Heka heka.
Za daladala.
Ajabu Saidi.
Rajabu Saidi. Rajabu Saidi, katika kazi ya ukondakta una muda gani?
Mpaka sasa huu ni mwaka wa tatu.
Una mwaka wa 3 toka umeanza ukondakta. Okay, katika harakati zako za ukondakta umeshafanya ruti ya wapi na wapi?
Kigogo sokoni, Machinga Complex, Tegeta Nyuki Mbezi na hapa Makumbusho Posta.
Katika ruti zako zote hizo ambazo umeshawahi kuzifanya, ipi ambayo unaona hii ruti ilikuwa ni best sana?
Hiyo ya Kigogo sokoni Machinga hiyo.
Kwa nini sokoni Machinga?
Kule watu wengi, chenji zipo. Watu wa sokoni hawa wanapakia sana, wanapata chenji, kazi inakuwa nzuri.
Au watu wa sokoni hawana changamoto yoyote mkiwapakia mkakwazana?
Hamna, mnaelewana tu kabla ya kupanda chini. Akiwa na mzigo wake mnaongea chini ndo anapanda.
Akiwa na mzigo wake. Katika miaka hiyo mitatu yote ushawahi kukutana na changamoto gani kubwa ukasema hii changamoto inanipelekea mimi niache kabisa hii kazi, nikipata kazi nyingine na achana ukondakta kabisa?
Kwenye tabia hapo abiria wakishapanda kwenye gari, ukiambiwa asogee nyuma inakuwa ni ngumu sana. Akishapanda nataka akae hapo hapo. Akumbuki kuwa yeye akisogea nyuma huku ndo anapanda wengine, nafasi inakaa vizuri.
Mna msemo wenu ambao mnasemaga kwamba hili gari daladala halijai,
Inayojaa ndo ya maji.
inayojaa ndoo ya maji. Unakuta watu wananing'inia. Kwa nini hamjali hali hatarishi ya abiria zenu kwamba wanaweza wakapata ajali wakapoteza hata viungo vyao vya msingi vya muhimu, wakati mmewajaza wananing'inia mpaka milangoni?
Hiyo ni kama usafiri shida, itabidi upakie kama hivyo.
Nyie mnachoangalia ni fedha. Wanasema kwamba abiria wengi wanalalamika, wanasema kwamba nyinyi makondakta mnajali fedha tu, ila hamjali maisha ya hao abiria mnaowapakia. Hiyo imekaaje?
Ni kweli, ila ikitokea ni hakuna usafiri itabidi uwapakie tu wote.
Kwa hiyo unang'ang'aniza hata kama kwamba gari nasema full stop hapa ni mwisho, lakini wewe unang'ang'aniza utaweka mpaka simu juu ya simu.
Kwa mfano ikishaja mpaka mlangoni pale, utawaacha tu wengine chini. Utawapeleka hao, utarudi utafuata wengine.
Haya, nyinyi katika upakiaji wenu huwa mnapakia abiria pamoja na wanafunzi.
Ndio. Unapakia.
Kwa nini mnasemekana nyinyi makondakta sana mnabagua sana wanafunzi? Yaani kija swala la wanafunzi imeshaonekana huyu mwanafunzi, wewe baki kwanza chini, unapakia watu wazima kwanza, alafu unabagua kama ni wanafunzi watatu unapakia gari langu watatu, watano, hiyo imekaa.
Kuwapakia wanafunzi sasa unapakia, ila sio kwa chukua wanafunzi wote, kadhaa. Sababu hii gari sio ya shule, hii ya mtu kwa kawaida. Jioni anataka hesabu yake. Kwa hiyo ukipakia wanafunzi wote unakuwa umekula hasara wewe. Kwa bosi hakuelewi kule, anataka hela yake jioni iliyonyooka.
Kwa hiyo nataka kuniambia siku ambapo umeenda kupakia kituo fulani unapakia abiria hamna kabisa, wanafunzi tu wamejaa, utawachukua?
Unachukua sehemu na abiria.
Simeshasi niambie kwamba gari ni la mtu binafsi, kwamba hili sio gari la wanafunzi. Alafu mkutana nao inakaaje hapo, na cover vipi?
Unachukua tu hivyo hivyo. Kazi ikiwa ngumu anaeleweshwa tu mwenyewe. Kazi ile ngumu bwana.
Na ulishai kupata hasara yoyote katika kazi yako toka umeanza ukapata short?
Hasara ipo, ila sio kwa njia hii.
Unapataje hasara? Hebu niambie sasa, unidokeze. Unapataje wewe hasara? Maana mimi najua nyinyi makondakta mnapata faida kubwa kwa sababu kila kituo abiria anashuka anapanda, na unakuta wengi hawana ruti ndefu. Ina maana toka umalize uanzie labda umetokea Makumbusho hapa unaenda labda Manzese, tayari wameshashuka hapo katikati watu kibao sana na kupanda wengi.
Kwa mfano sasa umepakia abiria. Sawa. Ondoka posta, haujafika ni sehemu husika inapoishia gari. Ikaharibika njiani gari. Alafu ushachukua wote abiria nauli. Kumbuka hela zako zile zinazidi kwa abiria utakao kurudishia change. Unakuwa umepata hasara.
Heka heka.
Za daladala.
Mtazamaji wa Rushuli TV, na hao ndo baadhi ya makonda na madereva ambao wameweza kufunguka na heka heka ambazo wanakutana nazo ndani ya daladala. Naamini umeweza kuenjoy na umefurahia kipindi chetu cha Hekahekazadaldala. Usikose kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana kama Rushuli TV. Ulikuwa nami Princess Sally, asante na kwaheri. Bye bye.
Heka heka.
Za daladala.